Mambo vipi watu wangu wa EPL Mtaani? Leo tupo live on location kutoka mtaa wa OJ Connection, ikiwa leo tumejiandaa kukuletea uchambuzi wa mechi kati ya Chelsea na Manchester United. Sare ya goli 1-1 ndio vijana wa Thomas Tuchel waliweza kujaribu kuandikisha katika uga wa Stamford Bridge. Leo tupo na shabiki wa klabu ya Manchester United au kipenda The Red Devils kwa jina la Douglas, ambaye atakuwa na dadavua zaidi mechi hiyo ya Chelsea na Manchester United. Mambo vipi Dagi?
Fiti sana.
Uko salama? Uko salama?
Kabisa kabisa wiki.
Kabisa. Mechi kati ya Chelsea na Manchester United weekend ulionaje?
Mechi kati ya Man U na Chelsea weekend haikuwa game rahisi kwetu kama mafans wa Man U. Kwa sababu tulikuwa tunajua ya kwamba tumetoka kwa turmoils kidogo, so game ilikuwa wasiwasi sana, kwa sababu tukiangalia Chelsea vile wanacheza mchezo wao ni wamekuwa wachezaji hatari sana na timu moja hatari sana.
Ehe. Na ukiangalia haswa mchezaji kama Cristiano Ronaldo aliyekwa bench akaja kuletwa katika kipindi cha pili, unafikiri Michael Carrick alifikiriaje kumweka bench Cristiano ukizingatia kwamba Cristiano ni mchezaji muhimu sana kwa United?
I think pia pale Carrick wakati alikuwa anajaribu kuacha Ronaldo kwa bench, I think pia alikuwa anachezea Tuchel mind game kidogo pale ya kwamba ni kama alijaribu kudhalilisha Chelsea kidogo, so akawaonyesha ya kwamba hatuna ule uoga mwingi, tutachezesha wachezaji wetu wote, na ni kama ilifanya kazi hivi.
Ni kweli na pia kuna ile mbinu alitumia ya kutoa kona, maana Manchester United walikuwa wametoa nje kona 17 wakati Chelsea kona moja. Ni kama alikuwa amepanga kwamba awe wachezaji wake watoe zile kona nje ndio waweze kupata nafasi. Chelsea wakipiga kona apate nafasi ya kukimbia counter attack, of which aliweza kupata nafasi moja na akaweza kuiadhibu Chelsea. Unazungumziaje hilo?
Ukiangalia, okay, inaweza toka mara mbili. Inaweza kuwa ya kwamba walikuwa wanacheza hiyo ya kutoa kona ndiposa tupate nafasi ya ku counter attack, lakini pia mimi kwangu nilikuwa naona ya kwamba Chelsea walitusukuma zaidi na ile kitu ilikuwa imebaki ni ku play safe. So ulikuwa unakuta madefender wetu sana wengi it's either inatoka kona kwa sababu amezuia, so si ati ya kwamba ilikuwa mfumo wa
Wa Michael Carrick. Alafu kuna wachezaji ambao sasa hivi Manchester United wameanza kuonekana na yani wanatia bidii sana kama mchezaji Jadon Sancho ambaye alifunga lile goli, na pia ukiangalia wachezaji kama Wan-Bissaka, McTominay, sijui unazungumziaje mchezaji kama Jadon Sancho ambaye alifunga bao lake la pili kwa klabu ya Manchester United so far?
Okay, kwa vile ambavyo tunajua Sancho ni mchezaji mmoja mzuri sana, lakini kwa mechi ambazo zimepita hajakuwa akiperform vizuri, lakini kwa mechi mbili ambazo amecheza kati ya Villarreal kwa Champions League na pia ile game ya weekend kati ya Man U na Chelsea, tumeona ya kwamba ni mchezaji ambaye sasa ile mchezo yake sasa imeanza kuonekana. Si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye ako na mbio, so alitumika vizuri kwa sababu ukiangalia ile bao alifunga, na pia aliweza kusoma haraka, alijua ya kwamba mpira unaweza dunda na kweli mpira ulidunda na akaweza kuponyoka na lile bao.
Kwa hiyo unazungumziaje Manchester United kipindi hiki wapo chini ya caretaker boss ambaye ni kocha mshikilizi kwa jina la Michael Carrick? Kabla Manchester United hawajaajiri kocha mwingine. Sasa unazungumziaje Michael Carrick kwa zile mechi ambazo amecheza na kushinda moja ya Villarreal na kutoka sare na Chelsea ambao wanaongoza ligi?
Wacha niseme ya kwamba hakuna tofauti kubwa ambayo nimeona kati ya Ole Gunnar na Carrick kwa wakati huu. Hatuwezi sema kuna mfumo ambao amechange vile, lakini kwa game ya Chelsea tuliona ya kwamba aliweza kuchezesha walicheza defensive. Man U walicheza defensive. Tukuwa na mtu mbele, wote walikuwa wanarudi nyuma. So maybe tu mfumo ningesema alijaribu kuingisha hapo ni kucheza defense na kutumia attacking, counter attacking.
Counter attacking. Na ukiangalia kuna wakati ambapo Thomas Tuchel alionyeshwa kadi ya manjano baada ya kumfokea referee Na kuonekana kuzungumza maneno ambayo hayakufurahisha, maanake sijui ni nini ilimfanya akakasirika vile. Na ukiangalia United na Chelsea wakikutana huwa kuna joto jingi sana kwa hiyo mechi. Unazungumziaje hiyo general hiyo mechi kati ya Chelsea na Manchester United wakati wanapatana? Hata mitaani watu wanazungumza sana, wasema oh, Chelsea tutapiga Man U, Man U tutapiga Chelsea. Unazungumziaje huo uhasama?
Kusema ukweli kuna kuanga na uhasama kati ya Man U na Chelsea, eh? Lakini ukiangalia Tuchel Sunday wakati alipewa kadi ya njano ni kwa sababu aliona ya kwamba Ronaldo alikimbia na mpira, linesman hakuinua bendera, so ilikuwa offside, na kwa sababu hajainua bendera ni kama Ronaldo angefunga hiyo bao ingesimama. Ingesimama. Kwa sababu pia uliona wakati walipiga attack na hiyo ball ya Ronaldo ilienda na wakapewa kona, so which means
Wangepata bao hapo ingekuwa sasa kisasi ingine.
Ingekuwa kisasi kingine sasa pale, so haingekuwa nzuri, na ndiposa Tuchel alikasirika sana na ukaona alikazushia refari na akaweza kupewa kadi.
Kwa hiyo sijui unazungumziaje vijana wa Chelsea so far?
Chelsea wako sawa. Kusema ukweli wakati huu Chelsea wako sawa, wanacheza game mzuri sana.
Chelsea walionekana wakiwa na ubutu pale mbele, mashambulizi yao hayakuwa mazuri. Timo Werner pale mbele, kukosekana kwa Romelu Lukaku kulionekana kukiponza sana Chelsea. Sijui unazungumziaje Chelsea katika mashambulizi yake?
Chelsea walicheza game mzuri sana isipokuwa tu ile instance moja ambayo tuliweza kuponyoka na mpira pale katikati. So walicheza vizuri sana defensive. Mid pia ilicheza vizuri sana. They pressed very well. Then mahali tu shida ilitokea ni pale katika final third, ya kwamba ulikuta Chelsea walikosa mshambulizi ambaye alikuwa makini.
Makini. Na ukiona kama Kai Havertz aliwekwa kando, na labda kama Kai Havertz angekuwa ama Romelu Lukaku angekuwa, labda mabao yangekuwa mengi kuliko goli moja.
Mi naona kama angechezesha Kai Havertz wa kwanza kabla ya Timo Werner, naona ya kwamba tungekuwa mahali pabaya sana kwa sababu Timo Werner wakati mwingi unakuta ya kwamba hana ule umakini wakati ako mbele ya goli, kwa sababu ukiangalia sana alipoteza magoli kama matatu kirahisi sana, so unakuta ya kwamba si mchezaji ambaye ako makini sana wakati inafika pale final third.
Na unaongeleaje kijana Odoi, Hudson Odoi ambaye kuna kipindi alitakana aende Bayern Munich na pia Borussia Dortmund, lakini akakataa akasema atabakia Chelsea na azidi kujinoa mpaka wakati wake utakapofika. Unamwongeleaje Odoi ambaye alimjaribu sana De Gea lakini akashindwa kufunga bao?
Ukiangalia Odoi ni kijana mdogo na pia ni mchezaji mmoja hatari sana, especially ni kijana ambaye ako na mbio, na ndiposa unaona ya kwamba watu kama Bayern wanamtaka kwa sababu Bayern pia mchezo wao ni ule wa mbio, twende twende. So unakuta ya kwamba ni mchezaji ambaye anatakikana sana na timu kubwa kubwa kama Barcelona ambao wanacheza ule mfumo wa mbio. Yeah, na ni mchezaji pia ambaye anaweza kucheza tikitaka mzuri sana. Ndio.
Naam, na tukimalizia mechi inayokuja ya United ni mechi kati ya Manchester United na Arsenal siku ya Alhamisi on Thursday. Unaizungumziaje hiyo mechi na unaona kwamba United watakuwa na nguvu ya kuweza kumpiga mwana Arsenal ambaye na vijana ambao ni wachanga lakini wana bidii sana, kama vijana kama Tierney, kama kijana mdogo Saka? Unazungumziaje hiyo game ya Manchester United na Arsenal?
Haitakuwa game rahisi, kitu ya kwanza. Pia ukiona tuko na mbwembwe saa hii bado hatujapona. Na kosa moja ama makosa mawili hivi yatatupeleka mahali pabaya. So Arsenal saa hii ni ukiangalia game zao last five wameshinda Game nne. So ni wamekuwa na tuseme wameweza kuwa na form nzuri sana. Pia wakati ule upande ule mwingine ukiangalia Man U, tuko na wachezaji wengi sana ambao wako nje ambao ni wachezaji wetu wa kutegemewa. Tuko na almost wachezaji watano, sita, saba hivi ambao wako na injuries.
Yes. Na labda ungesema hiyo mechi itatoka mabao mangapi kwa mangapi? Labda kwa ubashiri wako tu kwa faida ya ule mwekezaji pale nje.
Kitu cha kwanza maybe naweza sema Man U tunacheza nyumbani. Tuko na ile advantage ya kuwa home. Arsenali najua ni wazuri wakati huu wako on form, lakini naona ya kwamba tutawanyorosha mabao 3-1 hivi.
Mabao 3-1 ndio ubashiri wako.
Ndio.
Wazi wazi. Basi ndo huyo shabiki wa klabu ya Manchester United kwa jina la Douglas akisema kwamba wakati Arsenal watajitosa katika uga wa Old Trafford, basi watainuka, wataondoka hapo na magoli 3, wakiwa wamefunga tu moja peke yake, United wakiongoza magoli 3-1. Ubashiri wake huo. Na kufikia hapo basi, mtazamaji wangu, sina la ziada ila kukunja jamvi. Tupatane tena katika kipindi hiki cha EPL Mtaani, makala mengine. Jina langu ni Wycliffe Musau. Kwa heri.